I'm confused. Nilipoona, by the way, Malaika Norway umenipia content. Nimefurahia. Oh, Champe, unajaribu nani? What are you helping in society? Even your area, even hapa kata kwenda hapa kwa girlfriend yako unasaidia nini? Sasa wewe ni mtu ambaye akikufa, unadhani utakuonea roho matujui umekufa. The power of death are haunting you. The power to are haunting you and you're gonna die venye umesema. But you could have not told us that you're going to die. Ungekufa tu. Yeah. Ati unatuambia ati utakufa. Alisema atakufa saa ngapi? Saa 12. Saa 12 asubuhi, which inamaanisha amesha kufa, si ndio? Kwa sasa anafaa amesha kufa. He was to die at 6 a.m. Huyu jamaa alikosea Baba Dave heshima kabisa. Alikosea Baba Dave heshima. Sasa mwenye anakufa anasemanga kweli tu, watu wanapata tu amejihang hapo kwa miti. Ukisema unaenda kukufa, sasa unasema ili watu wafanye nini? Ulikuwa nadhani Malaika Norway atakwambia, oh, usikufe daddy, handsome, usikufe mtall. Pumbafu. Pumbafu. But according to how nimeona hizo messages, the guy was just desperate. He wants some help. Wewe umeenda kwa Dr. J ukaiba vitu zote. Na hawa unawaibia ni watu wa Mungu. Wewe umeenda kwa Sinadebu ukachukua vitu zote kwa studio. Ma laptop, ma vitu za ofisi zote umeenda nayo. Na tena wewe ndio umebeba. Tena unadhani utatoboa? Masimu zote umebeba. Tena ukaenda kwa na extent, umeenda hadi umechuchuka baba yake. Alafu unadhani utabaki. Wewe lazima ukufe, na hata bila kupigwa risasi wewe utakufa tu. Wewe utakufa tu. Kitu ambacho umefanyia Sina Dave will haunt you until your death, but I'm only giving you hii mwezi ishi before ukufe. Lakini wacha na hizo sympathy unaandika hapo, unaambia Malaika na wewe unaenda kukufa. Wewe ungeshakufa. You could have not told her. You get me right? Ya pili, hizo messages zako mimi wenye nimeziona, unatafuta sympathy. Unadhani unatumiwa kapesa. Unasema ndakukufa. Shensi.